بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1438, tuendelea darsa ya sira. Tukiwa tumeanza kuzungumzia vita vya Uhud na yale yaliyojiri katika vita hivi. Jana tulianza kuzungumzia kosa ambalo wamelifanya baadhi ya masahaba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaweka juu ya jabal linalojulikana leo kama Jabal Ruma, ili walinde maungo ya masahaba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa amri kwa lau kama tutashinda au tutashindwa, msishuke katika maeneo yenu mpaka nitakapowaamrisha mimi mshuke. Baadhi yao wakakhalifu, na ndio ikawa sababu ya kugeuza ule ushindi ambao tayari ulikuwa wanao Mtume sallam na masahaba wake, ikawa kumepatikana kutofahamiana katika jeshi la Waislamu. Na watu huwa wakienda ziara Madina upelekwa sehemu ya Uhud, wakaonyeshwa zile sehemu ambazo masahaba walipambana na kufara. Na mara nyingi huwa mimi nishaona kule kuna kama kuelezana kimakosa katika ile tarehe na namna ile jeshi lilivyokuwa limepangika. Maana ukitizama utakuta kuna silsila ya jibal, yale majabali ndio yajulikana kama Jabal Uhud. Utakuta watu wakielezana wasema Khalid ibn al-Walid na wenzake walizunguka ili jabali kisha wakaja kwa nyuma hivi. Yani lau kama utaangalia yale masafa kiasi cha wao kuzunguka, ingelikuwa vile vita tavishaisha washatosha kwenda zao. Lakini watu wakawa wasikiliza, sema kweli wanzunguka majabali marefu hayo mbali huko kweli kweli. Lakini watu waelezana hivyo. Lakini ukiangalia usawa ni kuwa ni ile jabali linalojulikana kama Jabal Ruma, dogo tuliko pale ubavuni, ni pale tu Mtume salama aliwaweka wale masahaba, walivyoshuka wakazunguka kwa pale pale tu, si mbali yani, kuna njia tu baina ya vile vijabali vidogo, wakazunguka kwa pale, ndio wakawa washawazunguka tayari. Lakini kulikuwepo katika jeshi la Mtume sallam watu alioweka kazi yao kutupa chembe za mishale, ndio maana hawakuweza kuwazunguka mpaka walipokhalifu amri. Watu 40 katika 50 takriban wakashuka, wakabakia peke yao. Ikawa ni sahali kwa Khalid ibn al-Walid pamoja na kikosi chake kuzunguka na kufanya at-tatwiq, kuwaweka katikati Mtume sallama na jeshi lake, wakiwa kufaru kwa upande wao wa mbele na upande wao wa nyuma. Tukaeleza namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojaribu kuwaleta tena masahaba pamoja ili waweze kujinasua katika hali nzito waliokuwa nayo katika vita hivi. Tukataja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipaza sauti yake, ay ibadallah, akawaita.
waje kwake kwa ana Rasulullah, pamoja na kuwa alikuwa yuwajua kuwa kufaru watasikia sauti yake kabla ya masahaba wake, maana ndio walikuwa karibu. Lakini imma angefanya hivi ama angegeuka akakimbia akaenda zake, akawacha jeshi lake pale, ile kadari itakayopita, kisha baadaye atajua habari wako salama ama walikufa wote. Lakini akachagua kubaki pale Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakusanya masahaba wake pamoja. Tukataja namna wale masahaba waliokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam 9, wakiwemo saba katika Ansar na wawili katika Muhajirin, namna walivyopigana katika kumhami Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati bakia jeshi lilikuwa limeshughulishwa katika vile vita, na wengine bali hata sauti walikuwa hawajaisikia Mtume sallam, habari zilizofikia kwa Mtume sallam ashafanya nini, ashauawa. Almuhim, katika vile vita kukaonekana ushujaa waliokuwa nao baadhi ya masahaba, na miongoni ya wale tuliowataja ni Anas ibn Nadhar ambaye ni ami yake Anas ibn Malik radhiyallahu anhuma. Anas ibn Nadhar alipopita akawaona wale masahaba ambao walikuwa wamekusha hawana tena nguvu ya kupigana kwa kusikia habari za kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaangusha silaha chini. Akawa yeye atawatia himma katika kusimama tena katika vile vita. Akaingia katika vile vita na mengi yalifanyika, na masahaba wengi walikuwa wakisimama na kufanya mambo ya ajabu katika vile vita, na hii ikawa polepole yaregesha ule moyo wa kupigana kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulimalizia kutaja kuwa vita vilikuwa zaidi vimekusanywa katika sehemu aliyosimama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akanadi kuwa ni nani atakayewarudisha hawa watu wasitupate na udhia, walahul janna. Na katika riwaya nyingine, huwa rafiqi fil janna, nitakuwa pamoja na yeye peponi. Wakasimama saba katika Ansar, kila anayesimama hupigana mpaka akauawa, kasimama mwingine mpaka akauawa, mpaka mwisho wakawa wamebakia masahaba wawili peke yake katika Muhajirin. Wa mwisho akiwa Ibn Sakan radhiyallahu anhu ardha, ambaye alianguka katika Ansar wale saba, yeye ndiye alikuwa wa mwisho. ففي الصحيحين عن أبي عثمان قال: لم يبق مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض تلك الأيام التي يقاتل فيهن غير طلحة ابن عبيد الله وسعد ابن أبي وقاص. وكبكي wawili katika masahaba, Talha ibn Ubaidillah ambaye ni muhajir na Saad ibn Abi Waqas ambaye ni muhajir. Wote hao ni katika Makuraish, ndio walikuwa wamebakia peke yao pamoja na Mtume sallam katika vile vita, wakati watu wameshughulishwa na namna sintofahamu iliyopatikana katika lile jeshi. Wakanat ahraju saa binisbati ila hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni wakati mzito sana na ilikuwa ni hatari kwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fursatun dhahabiyya binisbati ila almushrikin, lakini upande wa washirikina ilikuwa ni fursa, golden chance ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na washirikina hawakukaa kusubiri ile fursa ambao walikuwa tayari wameipata, ikawa tarkiz ya vita vyote wavielekeza katika sauti walioisikia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utbatu ibn Abi Waqas, mmoja katika washirikina wa Quraish, rama النبي صلى الله عليه وسلم بالحجارة فوقع لشقه, alimpiga mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. So, hakuwa anapanga, akampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jiwe, Mtume sallam akaanguka. Wausibat rubaiyatuhu al-yumna as-sufla, upande wa haya meno ya chini akawa Mtume sallam amevunjwa meno kwa lile jiwe huyu bwana alilompiga Mtume sallam.
Wakulimat shafatuhu sufla, na mdomo wake wa chini ukapasuliwa ukawa toka damu, amempiga jiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam. وتقدم إليه عبد الله بن شهاب الزهري فشجه في جبهته. عبد الله بن شهاب الزهري pia alikuwa katika Makuraish, katika jeshi la Makuraish, akakimbilia akampiga kwenye bapa lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia akampasua. Yani ikawa vile vita vyote vielekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajaa farisun anidun huwa Abdullah ibn Qam'a فضرب على عاتقه بالسيف ضربة عنيفة. Huyu Abdullah ibn Qam'a alikuwa juu ya farasi katika washirikina wa Makuraish, alimpiga kwa upanga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nguvu sana katika bega lake, kiasi cha kuwa shaka li ajliha akthar min shahr. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vile vita zaidi ya mwezi alikuwa akiumwa na bega, namna alivyompiga kwa nguvu, lakini hakuweza kufikia katika mwili wa Mtume sallam, kwa sababu tunajua Mtume sallam alikuwa amevaa dir'a mbili katika vita vya Uhud, zile ama amevaa moja juu ya nyingine. Kwa hivyo ikawa wakipiga haiwezi kufika katika mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni katika badhl al-asbab. Mtume sallam akisema mimi natawakkal ala Allah, naingia bila nini, bila ya kitu kwenye kifua changu. La, alichukua kisha akamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ile sababu shaifanya. Kwa hivyo angalia ile sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ikawa ni sababu ya yeye, maana lile panga lau kama lingelimpata moja kwa moja katika mwili wake ingelikuwa ni habari nyingine, lakini likapiga katika bega lake ikawa ni kumuumiza lile bega. Thumma daraba ala wijnatihi darbatan ukhra anifa kalula, kisha akampiga katika shavu lake mara ya pili kwa nguvu, hatta dakhalat halqatan min hilaq almaghfar fi wijnatihi, mpaka kuna cheni zile katika ile wanaovaa helmet ya juu ile katika vita, zikaingia ndani ya shavu la Mtume sallam, zikaingia ndani ya nyama za shavu la Mtume sallam. Waqala, kisha akamwambia khudhha wa ana ibn Qam'a, chukua hiyo. Ana ibn Qam'a. Qam'a ni mwanamke aliyetwezwa na kudharauliwa, yani yuko tayari kusema mamangu ni yule mtwevu asiokuwa na maana aliyedharauliwa, ndio mimi hapa. Faqala Rasulullah sallam wa huwa yamsahu ad-dama an wajhi aqma'aka Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwapiza huyu bwana kama vile ulivyosema wewe na Allah akujalie hivyo hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaitikia dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Ibn Qam'a aliporudi kwa watu wake, siku moja alitoka katika mbuzi zake, ana mbuzi kwenye jabali, yuko juu ya jabali alisha zile mbuzi zake. Fashadda alayhi taysaha fanatahahu nathatan ardahu min shahiqi aljabal fataqatta'a. Mbuzi tu mmoja katika wale alikuwa nao akamgeukia yule bwana akampiga kutoka juu ya jabali mpaka chini, akafilia mbali, kama vile alivyomwapiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ndio kifo chake baada ya vita vya Uhud, yale maapizo yakampata. Wa fi sahihi annahu sallallahu alaihi wasallam kusirat rubaiyatuhu, meno yajulikana Kiingereza insiza, yalivunjwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washujja fi ra'sihi, na walimpasua kichwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala yamsahu ad-dama anhu wa yaqul kayfa yuflihu qaumun shajju wajha nabiyihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwafuta damu kwa kisema, vipi watafaulu watu ambao wapasua uso wa mtume wao. Wakasaru rubaiyatahu wa huwa yad'uuhum ila Allah, wamvunja meno na yeye walingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawatakii shari, hawatakia khairi. Tizama mashtaka haya ya Mtume sallam pamoja na vile alivyofanywa. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu linabiyihi laysa laka min al-amri shay'un au yatuba alayhim au yu'adhibahum fa innahum zalimun. Si kazi yako wewe, nikitaka mimi nitawasamehe, nikitaka nitawaadhibu. Usiseme watafaulu vipi. Wa huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hana amri yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amwambia laysa laka min al-amri shay, pamoja na kuwa kupiga usiseme maneno hayo. Kamkataza Mtume sallam kwa sababu falaha iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayemuongoza anayemtaka, Na anayemtaka umpoteza kwa hikma zake. Na kwa kweli wengi katika hao tunaowataja majina yao baadaye walifanya nini? Walisilimu, kama Khalid ibn Walid radhiyallahu anhu, Ikrima ibn Abi Jahl, ambao ndio walikuwa katika sababu za kushindwa jeshi la Waislamu siku hiyo katika upande wa makafiri, lakini mwisho wakawa wapigana katika upande wa jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni kweli katika wale ambao Allah aliwatubia, aliwasamehe na wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Sufyan radhiyallahu anhu arda alikuwa yeye ndiye komanda wa jeshi la Maqureish katika vita vya Uhud. Na si hivi tu, bado kuna vita tutakuja kuvizungumzia kama Ghazwatul Ahzab, bado yeye yumo mpaka fathu Makkah akasilimu. Na leo sisi tunasema Abu Sufyan radhiyallahu anhu. Na wengi katika hawa ambao walikuwa wakimpiga vita Mtume sallam, Allah subhanahu wa ta'ala mwisho aliwaongoza. Kwa hivyo akamkataza Mtume sallam, laysa laka min al-amri shay'un au yatuba alayhim au yu'adhibahum fa innahum zalimun. Fa subhanallah, subhanallah. Almuhim, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku hiyo hiyo katika vita hivyo hivyo akawa na msimamo tofauti katika wale waliompiga. Katika riwaya Tabarani, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ishtadda ghadabullahi ala qaumin damma wajha rasuli, ghadhabu za Allah zimekuwa nyingi kwa wale waliomuumiza uso wake mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Thumma makatha saa, kisha Mtume sallam akatulia kipindi. Thumma qala allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ya rabbi wasamehe watu wangu hawa hawajui wanachokifanya. Kama wajua mimi ni mtume kweli wasingenifanya hivyo wanifanya. Katika riwaya nyingine fi sahih, rabbi ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Na pia kuna riwaya kwa Mtume sallam, allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya rabbi waongoze hao watu wangu hawajui kile wanachokifanya. Na kweli Allah subhanahu wa ta'ala wapo katika wale ambao aliwaongoza wakawa masahaba waliosimama kikweli, wakawa wakweli katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna shaka kuwa washirikina ilikuwa malengo yao katika vita vya Uhud ni kumaliza maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hilo walilikaribia sana, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuwamakinisha katika hilo. Tizama hao waliobakia wawili Maquraish, Sa'd ibn Abi Waqqas na Talha ibn Ubaidillah. Hawa walisimama wakafanya jambo la ushujaa la ajabu sana. Qatala bibasalatin munqati'atin nadhir, walipigana kwa ushujaa ambao hauna upeo, watu wawili peke yake. Hatta lam yatruka wahuma ithnani fahasb sabilan ala najah almushrikina fi hadafihim, wawili peke yake, lakini walihakikisha kuwa washirikina hawawezi kupata lengo lao la kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana min amhari rumati al-arab, katika tarehe ya Waarabu akumbukwa Saad bin Abi Waqas namna alivyokuwa akipiga shabana mishale, akikuwekea mshale maasalama hubaki. Hamjafahamu, kuna vita masahaba walikwenda yani baadaye katika khilafa za Khulafa ar-Rashidin. Siku hiyo wakasema leo tungoeni majicho tu ya makafiri. Mwasikia? Ikawa kila mshale akipiga watu wa jicho, wakawangoa ngoa majicho wale makafiri karibu wote. Sasa hawa wana shabaha kiasi gani? Yani waweza kusema leo siku ya majicho tu, Ghazwatul Uyun, leo tutoa macho tu peke yake, na mtu akapiga shabaha yeye walenga lile jicho peke yake na hakosi jicho twa, jicho ile la kwanza, huyu wa pili jicho, jamaa huona macho tu yanguka, mpaka vita vikajulikana kwa jina hilo, yani siku ya kungoa macho. Sasa yataka uelewe zile shabaha walizokuwa nazo. Hii yaonyesha alikuwa masahaba wakilala, sio wakiongojea jihadi kitangazwa waje. Watu wa hamasa wana balaa sana, watu wa hamasa wana balaa. Utamwona mtu anajitumbo kubwa ankae jihadi jihadi, wewe waona watu wenda tu wewe. Mtu akisimamishwa hapa nje tu barabarani akaambiwa hebu nenda paka Kongowea, ah, jua nkali bwana, jua kali wewe, jua kali hujaliona bado.
Hawa masahaba ndivyo walivyokuwa mpaka kufikia huku mwanzo. Mwanzo ni mtu ajiangalie nafsi yake iwaweza, si kuzungumza. Wajua, usiseme tu ala inna nasrallahi qarib in tansurullah yansurkum, in tansurullah yansurkum. Tusikate tamaa, lakini kusema hivi tulivyo, tutadanganyana tu hapa, tutadanganyana, tupelekane, watu wamalizike, wala hakuna faida yoyote tunayoiona impatikana mpaka leo. Vijana maskini wakenda wengi sana, wengine wakasirika na maneno, lakini ndio ukweli ulivyo. Mnaona faida gani mpaka sasa? Faida gani tuliyoipata isipokuwa fujo na faudha tu basi. Kisha waje kusikia fulana yule akhbana alipata shahada, wewe wajuaje kama nkufa shahidi ama nkufa na nini? Wenyewe wanavyopenda riaa wale, Allahu musta'an. Nyinyi mshaona makhawarij wakifanya matukio hapo hapo shaitoa kwenye video, sisi ndio usiku lile tukio. Basi katika upotofu wenu pia hamna ikhlas. Wewe tayari uko katika makosa, kisha katika lile kosa lako pia huna ikhlas. Yani lazima kuna vitu vya watekerenya tekerenya mpaka watoke kwenye TV, atoe CD aseme sisi tumefanya, kisha wengine washikashika visu, sijui wafanya hivi uko pale, atakaonekana na watu wa mtaani kwao kulikotoka, waniona huko, kwa sababu hamjakuwa tayari kwa mambo haya wala hamyafahamu. Wala tukisoma hii tarehe hatuoni mambo hayo kwa masahaba, na tuona namna gani Mtume sallama alivyowalea. Hivi kuna mtu yuwafikiria hidaya ya hawa ambao si Waislamu? Wakati Mtume salama apigwa asema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, awaombee Allah awaongoze. Leo mtu akwambia jirani yako mgotee mlango kisha mpige shepe, si vituko hivi? Hii ndio sasa watu wanasibisha mambo na nini? Na Uislamu. Walislam bari min hadhihi al-umur. Na ukiangalia vita alivyopiga pigana Mtume sallam, very clean war. Hakuna ni kuwa yuwastahili pale kusimama pigana. Na ikiwa si kujihami na kujizuia na shari ya makafiri, ni kwa ajili ya maslahi yao waingie katika Uislamu. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Kwa hivyo vita vyote alivyopigana Mtume sallam kwa sababu ya kalimatullah la ilaha illa Allah, ambayo mwana mtu yuingia haelewi la ilaha illa Allah maana yake nini, wala hafahamu. Yeye ona huwa chinja, piga, jinakum bil semaje, jinakum bil qatl bidhabh, jinakum bidhabh. Sasa hadithi Mtume sallam yeye anasema maana yake nini? Muulize ushangae. Alhasil au makhawarij tuweke kando, turudi hapa hapa kwa masahaba wa Mtume sallam. Kwa hivyo wamebakia masahaba wawili pamoja na Mtume sallam, wao ndio waliosimama kuwazuia makafiri wasifike kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wafahamika katika Waarabu kwa kutupa chembe za mishale. Saad bin Waqas radhiyallahu anhu ardhaha alikuwa Mtume sallam ndio akimtolea mshale akimpa tupa, waqala irmi fidaka abi wa ummi, rusha mishale ya Saad, najitolea mimi baba yangu na mama yangu kwa ajili yako. Na hajawahi Mtume sallam kumwambia sahaba yoyote haya maneno isipokuwa Saad radhiyallahu anhu warda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Saad akiutupa ule mshale akichungulia umempata nani chini, kisha mwambia huyu mwingine, akirusha chini, akirusha hakosi, kila anaorusha kama utakavyoona mbele alipigana vita sawa sawa na wale saba waliouawa, mtu mmoja peke yake. Na mimi ndioeleza kule nyuma kuwa kulikuwa na masahaba ambao walikuwa wakisifika mtu mmoja kwa 1000. Hili laweza kuwashangaza, lakini lipo hili. Al-Qa'qa' radhiyallahu anhu arda, katika vita vimoja wakipigana na Roma ambao lilikuwa jeshi kubwa kubwa sana, zaidi ya laki, wapigana na Waislamu ambao hawafiki yani 10,000 labda hivyo, hawafiki kitu kama hicho. Akamuomba Khalid bin Walid ruhusa akiwa amiri, niache mimi nikapigana na wao leo usiku naja.
Yaweza kuona mwenda wazimu eh? Asema mpe ruhusa mimi nenda naja. Sasa hivi naja, nenda kule naja. Akapanda juu ya farasi wake, mbona nenda? Yamjua, nenda, yajua atakuja sasa hivi. Akaingia katika mahema yale, zile bezo wameziweka wale wanajeshi wa Kiroma. Akakata kata nguzo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kila anapopita kata nguzo za mahema za waangukia. Akapiga raundi moja akarudi zake. Wale jamaa wakasema wallahi ma nuqatil bashar haulai jin, sisi hatupigana na binadamu, tupigana na majini, si watu. Wa hadha kana yuaddu bi 1000 faris, akiingia ni kama watu 1000 katika jeshi, na hao walikuwa wengi katika masahaba. Mimi na wewe hata mtu nusu hatufiki, nusu mtu. Wacha panga, ukaambiwa haizi ngumi, sasa rusha ngumi hapo. Kafiri ni nkapa anakuambia njoo turushane ngumi, utaona vituko. Allahu musta'an. Tayeb, tuendelee mbele. Narusha kwa mbali tu, karibu. وأما طلحة بن عبيد الله فقد روى النسائي عن جابر قصة تجمع المشركين حول رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه نفر من الأنصار. Tumeleza namna Mtume sallam alivyozungukwa na makafiri na wale ansar saba mmoja mmoja, akawa yuuawa kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipomalizika wale, ikawa waliobakia ni wawili peke yake, Talha ibn Ubaidillah na Sa'd ibn Abi Waqqas. Talha akamwambia Rasulullah, mimi nitawazuia watu. ثم قاتل طلحة قتال الأحد عشر حتى ضربت يده فقطعت أصابعه. Akapigana kama walivyopigana wale kwa pamoja, yeye mtu mmoja peke yake, mpaka akakatwa vidole, akapigwa kwa upanga vidole vikakatika. Akakatwa vidole, kidole cha shahada na kidole cha katikati kwa upanga, kwa upanga na ushikana vidole vitatu. Faqala has, yani kama ameumia, has. Faqala law qulta bismillah la rafa'atka almalaikatu wan-nasu yanzurun, kama ungesema bismillah malaika wangekunyanyua juu hivi watu wakakuona, yani sharafan lak. Qala thumma radda Allahu almushrikin, kisha Allah akawarudisha wale washirikina. Na Talha radhiyallahu anhu arda, siku hiyo alipata majeraha zaidi ya 30 katika mwili wake, na vidole vyake viwili vikakatwa na upanga. Al-Bukhari rahimahullah ta'ala pokea kwa Qais ibn Abi Hazim qala ra'aytu yada Talha shalla, na mkono wake pia ukaparalyze ule ambao alikuwa kimhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqa biha an-nabi yawma Uhud, ambao aliutumia kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asipigwe katika vita vya Uhud. Waonaje mtu yatembea mkono wake mpooza? Ukiuliza kwa nini, asema kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwapigwa, nikaweka mkono wangu ukaparalyze mkono wangu kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona mkono wako mparalyze? Alikuwa anachomoa kitu hivi, jamaa kanipiga chuma hapa, nilikuwa naiba. Ndio sisi leo huko vijana wazunguka zunguka hapa na mapanga humu, tena ukisikia majina yao Waislamu. Alikuwa akichomoa labda kitu akapigwa rungu, mkono mpooza. Nini baba? Ambarungu. Ulikuwa wafanyaje? Nilikuwa nachomoa. Wachomoa nini? Sasa wewe uumia, unaumia kwa ajili ya Uislamu. Talha radhiallahu anhu atembea, watu wakimuona hivi wakumbuka ile kazi kubwa aliyoifanya katika vita vya Uhud kumuhami Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza maneno makubwa juu ya Talha kwa kazi kubwa aliyoifanya. Qala man ahabba an yanzura ila shahidin yamshi ala wajhi al-ard falyanzur ila Talha bin Ubaidillah, ambaye atakumuona shahidi atembea juu ya ardhi yuko hai, amtizame Talha. Hakuuawa katika vita vya Uhud, lakini Mtume sallam ashampa shahada na yeye yuko hai, radhiyallahu anhu arda. Na alikuwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu kana yaqulu idha dhakara yawm Uhud, Abu Bakr alikuwa radhiyallahu anhu akitaja vita vya Uhud, qala dhalika al-yawm kulluhu li Talha, ile siku yote ilikuwa ni ya Talha, namna alivyopigana radhiyallahu anhu arda. Pamoja na kuwa wako masahaba wengi walicheza role kubwa sana katika vile vita, Lakini yule aliyeonekana kwa sababu kumhami Mtume sallam ambaye ndio komanda wa jeshi ni mtume wa Allah, bila shaka hiyo ni kazi kubwa sana ameifanya. Peke yake amesimama akapigana nao mpaka kukatwa na vidole, mkono kupooza, kwa ajili ya kumhami Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Katika hali hii nzito Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata, makafiri wamemkaribia, wanaomhami ni wachache sana katika masahaba wake, wambakia wawili. Thabata fi sahihain fi al-Bukhari wa Muslim an Sa'd qala, Sa'd mwenyewe asema raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawm Uhud, nilimuona Mtume sallam siku Uhud, wa ma'ahu rajulan yuqatilani anhu, na kuna wawili, si yeye Sa'd wala si Talha, walikuwa wengine wakipigana wawili, nikiwaona watu wakipigana sana vile vita. Alayhima thiyabun bid, wakiwa wamevaa nguo nyeupe, ka ashaddi alqital, walikuwa wakipigana sana vile vita. Ma raaituhuma qablu wala ba'd, sijawaona kabla na baada ya hapo sikuwaona tena, hawa watu wawili sikuwaona. Wa fi riwayatin yani Jibril wa Mikail, Allah subhanahu wa ta'ala akawateremsha malaika wawili wamuhifadhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na hii ni katika Bukhari na Muslim. Hali ilivyokuwa yaendelea kama hii, na haya mambo yote yalitokea kwa haraka sana, ni bisur'a haila, ingawa walikuwepo katika masahaba ambao walikuwa katika safu za mbele, hawakusikia Mtume sallam akiwaita, lakini habari zikawajilia kuwa Mtume sallam huko fanya nini, avamiwa. Au walikuwa wakisikia sauti ya Mtume sallam lakini wako mbali na yeye, wakageuka wakawa waje haraka ili kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam asifikiwe na kile atakachofikiwa. Lakini hili jambo lilifanyika haraka kiasi cha kuwa sabaa washauawa. Anayepambana sasa ni Talha na Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhuma. Walipofika pale masahaba wakamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa miili yao ndiyo hifadhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wapigana kwa nguvu sana. Na miongoni mwa wale ambao walikuwa katika wa kwanza waliokuja baada ya hapa ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Ibn Hibban rahimahullah pokea katika sahihi yake an Aisha qalat qala Abu Bakr as-Siddiq, Abu Bakr radhiyallahu anhu akisimulia yeye mwenyewe hivi vita asema, lamma kana yawm Uhud insarafa an-nas kulluhum 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Katika vita vya Uhud watu wote walikimbilia katika kumhami Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakuntu awwalu man faa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam, mimi nikawa ndio wa kwanza, niko mbele nakimbilia katika kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faraitu baina yadayhi rajulan yuqatilu anhu wa yahmihi, nikawa naona mtu yuwapigana kweli kweli yuko mbele yake amhami Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qultu kun Talhata fidaka abi wa ummi, kun Talha fidaka abi wa ummi haithu fatani ma fatani, mmepitwa na mengi mimi huku nyuma, inshallah awe ni Talha huyu. Yani akaomba awe ni Talha ndio anayepigana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni katika Makuraish, na Makuraish wajiona wao wamefanya upungufu katika vita vya Uhud kuliko Ansar, wamepigana wakauawa wengi. Kwa sema mambo mengi yanatupita sisi, basi angalau huyu awe nani? Awe ni Talha, atuenue na sisi kuwa yeye amesimama pale kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqultu yakunu rajulun min qaumi ahabbu ilayya, akiwa ni katika watu wetu, yani Mquraish, nitapenda zaidi awe katika watu wetu. Qala falam anshab an adrakani Abu Ubaida ibn al-Jarrah, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu asema mimi naelekea kule, akanipita, akawa yeye yuko na mbio zaidi. Wa idha huwa yashtaddu kaannahu tayr, kama vile ndege anavyokwenda, kama yuaruka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta lahiqani fadafa'na ila an-nabi sallam fa idha Talha baina yadayhi sari'an, tukifika ndio Talha yuanza kuanguka chini, amekatwa katwa, ameumizwa, akimhami Mtume sallam. Faqala an-nabi sallam dunakum akhakum faqad awjab, huyu mwenzenu yohitaji nyinyi zaidi kuliko mimi, muangalieni yeye sababu ameumizwa sana. Waqad rumiya an-nabi sallam fi wijnatihi, tumeona kuwa Mtume sallam alidungwa katika shavu lake.
Hatta ghabat halqatani min hilaq almighfar fi wijnatihi, mpaka ile cheni ilikuwa ya ile mighfar helmet alikuwa ameivaa imeingia ndani ya mwili wake, ndani ya ngozi yake na nyama zake za mashavu. Fadhahabtu lianzi'ahuma 'ani an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar sema mimi nikaenda nataka kutoa kile kilichoingia katika uso wa Mtume sallam. Faqala Abu Ubaida nashattuka billahi Aba Bakar illa taraktani, na kuomba niache mimi nifanyie kazi, wewe niwache. Qala fa akhadha bifihi, akashika kwa meno yake akawa yuvuta taratibu. Faja'ala yunadidhuhu karahiyata an yu'dhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, achukia sije akamuumiza Mtume sallam, akawa yuazitoa kwa meno yake. Thumma stalla saham bifihi, ule mshale ulikuwa umeingiza akautoa kwa mdomo wake. Fanadara thaniyat Abi Ubaida, meno jino moja likatoka, sababu vuta na meno chuma, jino likaanguka. Sema hii jino laniuma sasa. Ukiumwa na jino mimi na wewe twalala. Jino tu hatulali kweli, binadamu dhaifu. Huyu sahaba shika akivuta jino chini. Qala Abu Bakr thumma dhahabtu li akhdhi al-akhar, sasa ametoa moja, mimi naenda kutoa ile ya pili. Faqala Abu Ubaida tanashadtuka billahi Aba Bakr illa taraktani, niwache mimi nitatoa. Qala fa akhadhahu, mara ya pili akatoa kwa taratibu. Fanadara thaniyata Abi Ubaida al-ukhra, jino la pili likaanguka. Amtoa Mtume sallama ile cheni ilikuwa imeingia katika uso wake. Thumma qala Rasul sallama dunakum akhakum faqad awjaba, sasa mshughulikieni mwenzenu huyo, tosha, yeye ameumia zaidi, wahitaji zaidi. Qala faaqbalna ala Talha nualijuhu, tukamgeukia Talha tukaanza kumfanyia first aid, sababu alikuwa na majeraha mingi katika mwili wake. Waqad asabathu bid'a ashara darba, zaidi ya sehemu 10 amepigwa kwa panga, radhiyallahu anhu wa ardha. Na hii ya kuonyesha namna Talha alivyomuhami Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa kweli walimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka walikuwa wakijitolea maisha yao, na bado tutakuja kuzungumzia butulat nadira ambazo masahaba walizifanya katika vita vya Uhud. Utakuta kuwa wako katika masahaba ambao mishale ilikuwa ikirushwa kwa Mtume sallam wakiyakinga kwa vifua vyao ili asimfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha leo kijikishia kiwatukane hao masahaba, wallahi. Kisha sisi tukayapa sote Waislamu, sote Waislamu sisi. Yani wewe waweza kusubiri watu hawa watusiwe, ukakaa chini na mtu wewe wala naye chakula meza moja, wallahi malak illa sum. Shia ana dawa nyingine kama wanavyosema Sheikh al-Islam rahmatullah alayhi, ma yuslihu illa silah. Sasa leo ukiona vile vita vinavyotokea katika hizi nchi kubwa kubwa, we si waziri, si raisi, si mfalme, wewe keti uingilie tu, hujui yale walionao marafidha. Yatosheleza kuwatusi hawa waungwana, kuwa wewe uwachukie kwa roho yako wale watu, wala usidanganywe na fikra hizi za kisekula secular, kuwa eti wale ndugu zetu wale ni kadha. Ndugu yako amtusi Aisha radhiallahu anha, wewe wallahi lau kama mmoja wetu sisi atatukaniwa mama yake mzazi aliyemzaa, atakaa pale salama? Hebu jaribu. Labda hawa watu akili zao mbovu hao, mshaona hawa mtahashishina hawa na nini, Allah yahdina wiyahum, wakikaa pamoja kazi kutukana na mama zao tu, hata katika mazungumzo yao tu mwanzo anza kumtukana mamake kisha ndio yazungumza kama salamu vile. Yani wao waona nsahari sana watu kutukana na mama zao, sio? Lakini mtu ambaye wajua hadhi ya mama yake, hebu mtusi mama yake uone wewe kama uzirai wewe pale, hata ukawa mlingoti urefu wako utatandikwa kisawasawa na yule mtu pengine mdhaifu, lakini naanguswa nani? Mama yake mzazi hawezi kukubali. Lakini aguswa Aisha ambaye ni mbora kuliko mama yangu mimi na mama yako wewe, kwa sababu Aisha ni mama yetu kwa nasi ya aya, wa azwajuhu ummahatuhum, wa azwajuhu ummahatuhum. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kwambia huyu ni mama yako wewe kabisa. Kwa hivyo ana fadhila kuliko mama yangu mimi, mama yako wewe. Wewe waweza kukaa na mtu eti asema Abu Huraira mkorofi, Wallahi, kuna mmoja asema, kuna mahali naenda, sema sasa hivi kulikuwa na mshia hapa bwana, ungelikuwepo hapa. Nikamwambia alhamdulillah, man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu. Ukisikia dajjal anatokea usiende kumtafuta, afadhali ukae kando. Asema Abu Huraira mkorofi, naambia wewe wajua ungelikuwa hapa kungelikuwa na nini? Kungelikuwa na mengine. Haya meno masahaba wanayatoa kutoa kwa nini? Sio kutoa cheni kwa uso wa Mtume sallam, si tutayatoa kwa ngumi kwenye sura za mashia, kwa ngumi mpaka kesho ule ulimi ulemeelemee hivi asiweze kumtukana Aisha wala Abu Huraira, kama alivyosema Umar. Umar asema mtoe ya meno huyu, si mshairi yeye, si yeye khatibu, toe ya meno, kisha kitaka kuzungumza ule ulimi utoke hivi kama balabala vile. Hiyo balabala yule aitwa nani? Jiskafiri. Akitaka kusema Aisha, oh, sasa huwezi kutamka Aisha, eh? Sasa salama. Hawa stahili hivyo. Kwa hivyo wewe ukiwazungumza masahaba, tizama namna walivyojitolea maisha yao na kila walichokimiliki kwa ajili ya kumuhami Mtume Muhammad sallam na hii dini isonge mbele. Hawa wana haki gani juu yetu? Wallahi wana haki kubwa, hatuwezi kuwalipa sisi. Aqal shay, kitu kidogo sana ambacho tunaweza kufanya, tuseme rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na tukiwataja sema radhiyallahu anhu. Hatuwezi kuwalipa chochote. Nani hapa katika sisi angeweza kumhami Mtume sallam kama alivyofanya kina Talha na Saad bin Abi Waqqas? Nani anaweza? Nani mwenzako yuwafa kisha wasema na mimi pia naenda, na najua wazi naenda kufa, na mwingine yuwafuata na mwingine yuwafuata, hawajali maisha yao na roho zao kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa Waislamu tuwaweza kuwalipa nini sisi? Hatuwezi chochote kuwalipa. Almuhim, hiyo ndio ilikuwa hali na hawa masahaba namna walivyomhami. Kisha wakaja sasa isaba, sasa wakaja shujaan sahaba wengine katika kumhami Mtume sallam, minhum Abu Dujana. Hii ndio listi ya masahaba walirudi: Mus'ab bin Umair, Ali ibn Abi Talib, Sa'd bin Hunayf, Malik ibn Sinan, Walid Abi Sa'id al-Khudri, wa Ummu Ammara ambaye alikuwa ni mwanamke. Wao kazi yao ilikuwa ni kuwasaidia wale mujahidin katika majeraha yao, pia alikuwa pale. Wa Qatada ibn Nu'man wa Umar al-Khattab, Hatib ibn Abi Balta'a, Abu Talha. Hawa wote na wengineo katika masahaba walikuja wakamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuhifadhi kutokamana na washirikina wasimmalize. Ingawa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale mambo ambayo yalimpata, sababu vita vyote vilikuwa vikielezwa kwake, سقط رسول الله صلى الله عليه وسلم في حفرة من الحفر التي كان أبو عامر الفاسق يكيد بها. هو أبو عامر الفاسق tulimtaja ni mtu wa Madina ambaye alikataa Uislamu akakimbia kwa Makuraishi. Alikuwa amechimba mashimo katika vita vya Uhud pale kwenye uwanja. Yale mashimo ameyachimba ili wanajeshi wa Kiislamu watumbukie ndani, ameyaweka pale kama mitego. Mtume wa sallama hakuona lile shimo, yani amefinika lile shimo hivi kama na kitambara ama nini. Nafikiri zamani ilikuwa vijana walikuwa wakifanya watoto, nakumbuka mtu achimba kisha kitambara kisha mwaga mwaga mchanga juu yake, wewe hujui, wewe ukipita wateguka kule ndani, watu waona ni mzaha, lakini unaweza kumvunja mwenzako mguu. Alhasil, huyu bwana alikuwa amechimba chimba ya mashimo. Mtume wa salama hakuona mmoja katika yale mashimo, akakanyaga, akaumia goti, kaanguka ndani. Na hii ni katika adilla ambazo maulama wazitumia kuonyesha kuwa Mtume sallam hajui ghaib. Hajui ghaib. Kama angelikuwa yajua ghaib asingeanguka ndani ya shimo, kwa sababu ni kitu kimefichika, hakukiona. Alayhi salatu wassalam, akakanyaga akaumia goti. Tayib, Ali radhiyallahu anhu ardhah akamshika Mtume sallam mkono akamtoa katika lile shimo. Wahtadhanahu Talha ibn Ubaidillah hatta istawa qa'iman. Talha ibn Ubaidillah bado kila mahali yutajwa radhiyallahu anhu, akamshika Mtume sallam mpaka akasimama alayhi salatu wassalam. Qala نافع بن جبير: سمعت رجلا من المهاجرين يقول: شهدت أحدا فنظرت إلى النبل يأتي من كل ناحية ورسول الله صلى الله عليه وسلم وسطها، كل ذلك يصرف عنه.
Niliona katika vita vya Uhud mishale ikitupwa upande wa Mtume sallam na Mtume sallam katikati, lakini hakuna mshale wamfikia. Kila ikirushwa ile mshale haifiki kwa Mtume sallam. Asema walaqad ra'aytu Abdullah ibn Shihab az-Zuhri, ambaye alikuwa katika jeshi la washirikina, yaqulu yawma idhin dulluni ala Muhammadin fala najawtu in naja, nionyesheni huyu Muhammad wapi, ikiwa yeye ataokoka leo basi na mimi nife, yani mmoja katika sisi afe. Yeye asema haya maneno, wa Rasulullah sallallahu ala jambi au ila jambi, yuko hapo ubavuni mwake Mtume sallam, yeye wasema hivyo, nionyesheni yuko wapi. Kumbe huyo hapo ubavuni, wamsikia, muangalie hivi, yuko hapa mbele yake. Asema nionyesheni yuko wapi. Ma ma'ahu ahad, hana mtu yoyote, yani angelikuwa amemwona hapo hapo angemvamia Mtume sallam. Thumma jawazahu, akampita Mtume sallam, na yuamjua. Fa'atabahu fi dhalika Safwan, mwenzake Safwan akamwambia, wewe vipi bwana, wewe wasema wataka kuonyesha, si yule pale wapita ubavuni mwako, mbona umemwacha? Faqala wallahi ma raaitu, bwana wallahi sikumuona mimi napita. Ahlif billahi annahu minna mamnu', tawambia kitu, wallahi Allah amemuhifadhi, watu kumpata. Yani ajua sasa kuwa ni kweli huyu jamaa hatuwezi kumfikia, hatuwezi kumfikia. Wakatoka wanne katika washirikina wakaahidiana kuwa wamuue Mtume sallam katika vita hivyo vya Uhud, lakini yote haya Allah subhanahu wa ta'ala akamhifadhi Mtume sallam kutokamana na kuuawa na hawa. Tunaona wakati umesonga sana, insha Allah taala nitasimamia hapa biidhnillah taala. Katika kikao cha kesho tutazungumzia albutulat an-nadira, namna masahaba mmoja mmoja walivyochangia katika hivi vita, namna walivyochangia katika hivi vita, pamoja na kuwa tuona kuwa ule ushindi uligeuka, lakini bado pia katika ule ule ushindi ambao wao waona wameshinda wale Makuraish, ndani yake kulikuwa na mambo mingi Waislamu waliofanya ni makubwa, yaonyesha kuwa si ushindi mzima mzima kama tutakavyoona mbele biidhnillahi taala, kama tutakavyoona mbele insha Allah taala. Wallahu taala a'lam. Nas'al Allah yanfa'ana bima 'allamana wa yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.